Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo. Ana lolote mdogo.
Bwana Simba kama Simba anaendelea kupasua anga mzee baba.
Ni kweli, ni kweli.
Simba. Bwana nawaza bwana imemfikia Nicki Minaj kwa mara ya kwanza kabisa mzee.
Ndio, na hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanategemea, na ndio maana sasa hivi tunamuona Diamond mwenyewe hata juzi alivyokuwa anazungumza pale Wasafi, alisema kwamba moja kati ya malengo ambayo anayo ni kuchana zaidi nchi za nje. Hataki kushindana na vijana wa hapa Tanzania. Yeye lengo lake ni kuchana nchi za nje zaidi, na hicho ndo kitu ewa, ndo hicho kitu ambacho tunakiona sasa hivi.
Za kimataifa.
Na hivi hii issue ya Diamond ngoma yake kupata respond kutoka kwa Nicki Minaj bwana, sio kitu cha kushangaza kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba ukiachana hii ni EP ya 4, lakini kuna album inakuja. Sasa katika hiyo album amesema kwamba katika 4 album amefanya collab 5 tu na wasanii wake pale wawili wa WCB Mbosso pamoja na Zuchu, akidai kwamba sababu ya kufanya collab na Mbosso na Zuchu ni kwamba ni wasanii ambao kwa muda mrefu sana hajafanya nao kazi. Ana nyimbo chache sana wasanii hao. Maana Lavalava akafanya naye hivi karibuni tu na ngoma ikaenda vizuri. Ukimzungumzia Rayvanny amefanya ngoma nyingi mno, sasa ameona kama vile watachokwa. Sasa kwa hiyo ameamua afanye collab na wasanii wawili pamoja na wengine watatu kutoka nchi za nje kama vile South Africa kwa ajili ya kuchanganya changanya ladha. Lakini hii ni EP. Sasa tukirudi katika upande wa Diamond mwenyewe alizungumza kuhusiana na album yake, alisema kwamba katika album yake bwana kutakuwa na collab nyingi kutoka nje. Kwa hiyo hatushangai kumuona mtu kama huyu bwana kucheza nyimbo ya Diamond kwa sababu Diamond bwana sasa hivi amelenga huko, na uwezi kujua labda katika album yake ikitoka Nicki Minaj anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao wameshirikishwa mule ndani, kwa sababu hamna kitu ambacho kinashindikana. Na ukiangalia hata listi ya wasanii ambao Diamond anafanya nao kazi ni wasanii fulani hivi ambao wamesha hiti kwa muda mrefu, yani malegendary fulani hivi. Tumeona kuna Rick Ross, kuna msanii kama wakina Omarion, kuna wasanii wengi sana ambao ni malejendari ambao Diamond amefanya nao kazi. Sasa hii hapa watu kama wakina Nicki Minaj, Chris Brown, Wiz Khalifa, hatushangai kufanya nao kazi kwa sababu yeye anafanya kazi na vizazi hicho. Tofauti na wasanii wa sasa hivi wakina Quavo nani nani hao wanaofoka foka au Diamond huaga wapi sana nafasi ya kufanya nao kazi, lakini Nicki Minaj ni wasanii ambao inaonekana kabisa kwamba katika album napo pia anaweza kawepo, na ndio maana hata sasa hivi tumeona Nicki Minaj ana show love namna hii.
Na juzi mwanamuziki Diamond Platnumz alifunguka kupitia kipindi cha The Switch ambacho kinaongozwa na mtangazaji Lil Ommy kutoka pale Wasafi.
Ndio.
Mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba msione tu nilienda Marekani nikaonekana kwenye picha na Snoop Dogg, wakasema wase wakadhani kwamba niliishia kupiga picha na Snoop Dogg. Diamond alisema kwamba na nyimbo na Snoop Dogg, Wiz Khalifa, Busta Rhymes, kwa hiyo na Nicki Minaj na kuonesha kucheza hii nyimbo huenda na yeye akawa yupo kwenye album hiyo. Sasa ni kitu ambacho watu wanashangaa sana leo kumuona Nicki Minaj kucheza hii nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz Nawaza, na hii ni mara ya kwanza kabisa labda
Kwa sababu tunaona kabisa kwamba sasa hivi bwana wasanii hapa wa Marekani. Wasanii wa Marekani bwana siku hizi wamelenga zaidi soko la Afrika. Hicho ni kitu ambacho tumekiona kwa muda mrefu. Ndio maana tunaona wakina Burna Boy, wakina Wizkid inakuwa rahisi sana kwao kupata nafasi ya kufanya collab na wasanii wa nje. Sio tu Burna Boy na Wizkid. Juzi hapa kuna jamaa anaitwa Fireboy DML kama sikosei, kafanya kazi na Ed Sheeran. Kuna msanii mwingine tena hapa hivi karibuni tena tumeona Justin Bieber anataka kufanya kazi na Omah Lay. Wote hao ni wasanii wa mbele hao. Wanataka kufanya kazi na wasanii wa Afrika. Kwa hiyo Nicki Minaj kufanya kazi na Diamond ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, kwa sababu sasa hivi bwana laza za kule wameshafanya sana trap, wamefanya sana hip hop, wamefanya sana ngoma za Kijamaika Jamaika tumeziona mara nyingi. Wamekuja wamefanya kazi sana za Kilatino, Madespacito manini hata tumeona sana wamefanya nao kazi. Sasa wameshamaliza kazi zote, labda sasa hivi wakaimbe Kichina, lakini sasa hivi naona kama vile wameelekeza upepo wote Afrika. Na ndio maana tunaona kwamba wasanii wengi sana wa Marekani wanafanya kazi na Waafrika. Kwa hiyo hii issue ya Diamond napo pia tunaona kabisa kwamba kuna nafasi clear ya kufanya kazi na mtu kama Nicki Minaj. Yaani hiyo ni wepesi kabisa, ni njia ambayo imenyooka.
Watu wapo bado wanazidi kujiuliza inakuwaje mwanamuziki Diamond Platnumz kupasua anga kiasi hiki? Labda jamaa na kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya apasue anga kiasi hiki na ngoma zake zinakubalika kweli kweli?
Diamond anajitahidi sana kujichanganya na wasanii wengine wa kimataifa. Kwa mfano, of course unaweza ukasema kwamba sijui amepanga na nini, lakini kitendo cha Diamond kununua Rolls Royce, Cadillac Escalade mbili, kwa sababu ukiangalia Cadillac Escalade ni gari ambazo zinatumika mpaka Marekani. Cadillac Escalade ni gari ambazo zinatumika mpaka Marekani, yani rais wa Marekani anaendeshwa katika Cadillac Escalade, yani zile zile tunazoziona ambayo anazo Diamond na rais wa Marekani naye pia anazo, ila unakuta tu kule labda zimewekwa bulletproof. Kwa hiyo Diamond anajitahidi sana kujilinganisha, anajitahidi sana kupita njia zile zile za Wamarekani, na ndio maana tunaona vitu kama hivi vinatokea. Ana Rolls Royce, ana Cadillac Escalade, ana gari kibao yani kali. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vinaonyesha kwamba vinampa yeye potential ya kufanya kazi na wasanii kama hao.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza issue ya mwanamuziki kutoka Marekani Nicki Minaj kwa mara ya kwanza kabisa kucheza na kuimba kwa mbwembwe nyingi nyimbo hii ya Nawaza ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tufahamu kwamba nyimbo hii ambayo Nicki Minaj anaicheza ni nyimbo ambayo imepiga viewers wengi sana ama imepata viewers wengi sana kwenye hii EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kuna watu ambao wamecomment kwenye ukurasa Instagram wa Nicki Minaj wanasema kwamba Nicki Minaj bwana, tunakupongeza kweli kweli kwa kuonesha upendo kucheza nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba Diamond kama Diamond angalau waone tu picha Diamond na Nicki Minaj ili mambo yaweze kwenda sawa. Wanajiuliza, wengine wanasema kwamba labda wakina Alikiba anakwama wapi? Hatujawahi kuona labda nyimbo yake ikichezwa na wasanii wakubwa kama hivi. Alikiba anakwama wapi?
Alikiba bwana
King Kiba mzee wa yo.
Kiba bwana kiukweli anafeli. Yani Kiba anafeli. Tukisema tuzungumzie vitu ambavyo Kiba anafeli, tunaweza tukazungumzia hapa masaa hata 4. Kiba bwana anaimba nyimbo za Kimwinyi, anaimba nyimbo ambazo zimepitwa na wakati.
Alikiba.
Nyimbo kama tunaona nyimbo kama ni kama H Baba tu anavyoimba nyimbo zile za Bolingo. Ndo hizo ngoma ambazo anaimba. Huwezi ukatuimbia sisi Zukulumba, Bolingo nini. Sasa hivi watu hawataki hizo habari. Kiba anafeli humo, hiyo moja. Mbili, collab anazofanya. Tatu, vile vile Kiba bwana katika swala zima la promotion. Yaani mziki kiukweli sasa hivi mziki unaenda na muda bwana. Muda wake mimi naona kama vile umeisha, ndio maana hata watu hawajali kwa sababu hata mashabiki wenyewe, mashabiki tu wenyewe wamechoka. Wamechoka kwa sababu Kiba unakuta ngoma ya mwaka juzi au miaka 9 iliyopita anakuja kuiachia leo. Kama unakumbuka kuna ngoma inaitwa Pesa.
Alikiba.
Kwa mtu yeyote ambaye anamfuatilia Alikiba, kuna ngoma inaitwa Pesa. Alikiba aliiachia hiyo ngoma, alirekodi miaka mingi sana iliyopita, akaja kuiachia hivi karibu miaka kadhaa iliyopita hapo juzi, ambapo ile ngoma mpaka akaamua aifute kutokana na kashfa zilizidi, watu walichoka, mpaka mashabiki walikasirika kuona Kiba anafanya vitu kama vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Kiba inatakiwa yani, ili arudi awe kama wasanii wa sasa hivi hawa, kuna vitu inatakiwa akae kwanza avicheki. Maana yani kidogo, yani ndio maana watu wanasema kwamba ni Mwinyi aachii ngoma mara kwa mara, akiachia ngoma mara kwa mara hakuna anachoimba. Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano, Alikiba anaimba ngoma ambazo hazina mashairi.
Alikiba.
Ngoma hazina mashairi, melody zile zile. Afrika tupendane. Nani anataka kusikiza vitu kama hivyo? Hakuna watu wanaotaka kusikiza vitu kama hivyo. Alikiba anabahatishaga, kuna baadhi ya ngoma waga anafanya vizuri, lakini ngoma kama hizo bwana za ambazo hazina mashairi bwana. Angalia Harmonize akiachia ngoma zina mashairi, angalia Diamond akiachia ngoma zina mashairi, na ndio maana hata wasanii wengine huko mbele wana relate na ngoma ambazo wasanii hao wanafanya. Umeona Diamond akiachia ngoma zake anaweka flavor tofauti tofauti, melody tofauti tofauti, tofauti na Alikiba. Alikiba anaimba vitu ambavyo yani hata kwenye mashairi yenyewe, yani ndio maana nimegusia hapo kwenye mashairi, mashairi hamna.
Sawa sawa.
Mashairi hamna.
Bwana mtazamaji, ni kwamba maoni yako ni muhimu sana. Ni jambo kubwa ambalo mwanadada Nicki Minaj ameamua kulionyesha kwa mara ya kwanza kabisa kucheza nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni kwamba ishu kubwa ni kwamba mwanadada Nicki Minaj ameamua kuonesha upendo mkubwa sana kwa mara ya kwanza kucheza nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama unavyoona hapo, mwanadada Nicki Minaj anaicheza kwa mbwembwe nyingi sana. Nyimbo hii ya Nawaza ni nyimbo ambayo wadada wengi masuperstar wamejaribu kujirekodi na kucheza kama hivi unavyoona. Ni kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Nicki Minaj kuonesha upendo kama huu ni upendo wa aina yake. Ni upendo wa aina yake ambao Nicki Minaj ameamua kuonesha bwana. Huyu ni mwanadada kutoka Marekani ambaye anafanya vizuri kweli kwenye game ya muziki wa rap pale Marekani. Nicki Minaj bwana amefanya ngoma mbalimbali na kina Chris Brown, wakina DJ Khaled, wakina Lil Wayne. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye game kwa upande wa pale Marekani.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo. Ana lolote mdogo.